Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Jumatano tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Karibu sana mpenzi mtazamaji, kumekucha salama kabisa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuweza kutufikisha tena siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, hapa tena ni kusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya haya magazeti ambaye yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu sana siku nyingine hii hapa, moja kwa moja mimi nisikupotezee wakati, nianze kunyambulia taratibu magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi tuanze na gazeti hili hapa la Dimba. Gazeti la Dimba wanakuambia mechi tano zilizomfukuzisha kazi Valverde. Anakuambia Yanga yagundua udhaifu wa Simba. Wanakuambia wajuta kuikosa mechi yao ya watani. Wanakuambia watamba wakikutana tena wamekwisha. Hapa anakuambia Dangote ajisogeza tena Arsenal. Anakuambia Mtibwa shangwe kila kona. Hapo anakuambia exclusive coach mpya Yanga hoji kila mchezaji. Hapo anakuambia boxi TP Mazembe amfunda Mo Dewji. Anakuambia Aussems apokea vilio vya mashabiki Simba. Azam yatangaza vita kwa Yanga. Pia anakuambia video za Kagera, Azam zatua Yanga. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia hajaonewa huyu, mechi tano zilizomfukuzisha kazi Valverde. Pia anakuambia wahuni wataka kumliza. Hapa anakuambia Dangote ajisogeza tena Arsenal. Magazeti ya michezo hayo pamoja na burudani, mpenzi mtazamaji, tuachane nayo sasa, tuende katika magazeti ya Hard News. Na katika magazeti ya Hard News hapa tunakutana na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia kwamba Rais Uhuru Kenyatta awatimua kazi mawaziri. Anakuambia nafasi ya Tundu Lissu ya zua balaa. Pia anakuambia mitandao ya kijamii ilivyoshika uhai wa vyama vya siasa. Pia anakuambia Dr. Bashiru akemea udini na ukabila CCM. AG wa zamani Zanzibar kwenda kortini kudai kitambulisho. Wanakuambia RPC akili kudanganywa, sakata la askari kumpa mimba mwanafunzi. Ukurasa wa 3 inapatikana hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Mo azua taharuki huko Simba. Wanakuambia kocha wa tenisi aipa mchongo Tanzania. Katika gazeti la Habari Leo wanakuambia kanzidata kubaini asili ya kila Mtanzania yaja. JPM awapa mtihani mabalozi wapya. Anakuambia jiji la salimu amri kwa mea. Hapa anakuambia CCM yatoa maelekezo mchujo wa wabunge pamoja na madiwani. Wanakuambia ufaulu wa kijana Yohana wa muibua baba mafichoni. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Flaviana na mwanamitindo watembelea Serengeti, Mo awatuliza Simba. Pia anakuambia Katwila atoboa siri kuifunga Simba Sport Club, Yanga hesabu kali kwa Kagera. Gazeti la Mtanzania wanakuambia pata toleo maalum mkoa wa Simiyu ndani. Anakuambia Maalim Seif aibukia polisi. Ukurasa wa 4 wanakuambia Magufuli awapa kibarua mabalozi wapya. Wanakuambia magereza yaeleza ilivyowaandaa gerezani wanafunzi wakafaulu form 4. Pia nakwambia walikamatwa kwa tuhuma za mauaji ya wenzio. Pia nakwambia Mloganzila kutoa mawe kwenye figo na kutumia mionzi. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Dangote akubali kuinunua Arsenal, Kagera kumpima Mbelgiji Yanga. Ukurasa wa 38 unaikuta hiyo habari. Anakwambia Mo atuliza pressure Simba, ukurasa wa 38. Twende katika gazeti la Nipashe wanakuambia waziri avunja bodi ushirika, aagiza viongozi kukamatwa. Anakuambia unaadhimu upinzani bungeni, moto mkali, aliyepewa mikoba ya Lissu achia ngazi, afunguka mazito ndani ya Chadema, Mbowe ang'aka. Ukurasa wa 2 inapatikana hiyo habari. Wanakuambia Magufuli awapa mtihani mzito mabalozi wapya. Anakuambia mtoto adaiwa kunajisiwa hadi kufa akichota maji. Anakuambia gonjwa linalolitesa Simba ni hili hapa. Ukurasa wa 32.
Unaikuta hiyo habari katika ukurasa wa nyuma. Nakwambia gonjwa linaloitesa Simba ni hili hapa: kikosi kipana show game, tatizo Mo Dewji achafua hali ya hewa, abadilisha uamuzi wake. Yanga Kagera vitani ligi kuu. Tuende katika gazeti hili hapa la Uhuru, wanakwambia JPM awataka mabalozi kusaka fursa ughaibuni. Anakwambia Dr. Bashiru asisitiza hapa kazi CCM fitna tupa kule. Vigezo vitatu pasua kichwa, vitambulisho NIDA ni hivi hapa. Anakwambia wenyewe wasisitiza hakuna njia ya mkato, ni lazima kwa kila mwombaji. Anakwambia anayetimiza hupewa namba chap chap ili imsaidie kusajili laini ya simu. Anakwambia kasi mchakato na wa uandikishaji vitambulisho sasa yaelekezwa kwa kila kata. Anakwambia kisa cha Maalim Seif Sharifu kuhojiwa, anakwambia Mtibwa kicheko kuiua Simba Mapinduzi. Katika ukurasa nyuma anakwambia undani sakata la Mo. Wapo anakwambia Mbelgiji Yanga aanza kibarua na Kagera Sugar. Anakwambia Katwila kicheko kuiua Simba. Gazeti hili hapa la Majira wanakwambia watu 2000 kufanyiwa upasuaji mishipa ya damu pamoja na mapafu. Anakwambia Ocean Road yanunua mashine za kupima na kutibu saratani. Anakwambia washtakiwa waua mauaji ya Dr. Mvungi walalamikiwa upelelezi kuchelewa. Anakwambia Chadema yatema cheche kuhusu mbunge Selasini. Anakwambia ni baada ya kujiuzuru nafasi ya uadhimu kwa kutothibitishwa kumlisi Lissu, yasema sasa ni wa kuangaliwa kwa jicho la tatu. Maalim Seif Bimani wahojiwa polisi. Hapo anakwambia Magufuli aapisha mabalozi, Profesa Kabudi atwishwa zigo. Anakwambia wanaofaulu la saba bila kujua kusoma kuandika waibua mapya. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Mbelgiji Yanga kibaruani leo dhidi ya Kagera Sugar, uongozi wavunja kamati yote. Mo awashusha presha mashabiki wanachama wa Simba. Ili hapa gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wenyewe wanakwambia rais wangu mzee walituasa kiburi si ungwana. Wanakwambia JPM awataka mabalozi kukuza uchumi pamoja na ajira. Mo achomoa usiku arejea mchana. Wanakwambia Kinana Makamba Membe ngoma nzito, Dr. Bashiru akwama na barua zao tangu mwaka jana. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo habari. Wanakwambia JKCI kufanya upasuaji kwa wagonjwa kama 2000 wa moyo. Anakwambia kamera za CCTV kudhibiti rushwa katika mizani. Hapa anakwambia wakazi da hatarini kupata kansa ya ngozi. Anakwambia Sultani Kibozi aliyekosa mtoto kwa laana ya baba. Anakwambia Maalim Seif polisi nyecheni na CCM. Ukurasa wa 5 unaikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia mtihani wa kwanza kwa kocha mpya huko Yanga. Anakwambia Mo Dewji aibua maswali, wadau wafunguka, achomoa usiku arejea mchana. Anakwambia Azam FC wanakwambia yashusha Mzimbabwe Manyika Junior arejea. Ukurasa wa 23 inapatikana hiyo habari. Tukichezi na gazeti hili hapa la Jiji, mpenzi mtazamaji, anakuambia Rais Magufuli awaapisha mabalozi wanne. Anakuambia awapa wiki moja kuwasili vituo vyao vya kazi, awataka kusimamia uchumi, kutengeneza ajira za Watanzania. Profesa Kabudi amtaka Balozi Milanzi kusimamia fursa ya Tanzania kufundisha Kiswahili Afrika Kusini. Anakuambia JKCI kuwafanyia upasuaji wagonjwa wa moyo kama 2140 bila kufungua kifua. Anakwambia mvua ya bomoa nyumba 120 huko Bai. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Dangote asisitiza kuinunua Arsenal. Wanakwambia Yanga ya Mbeleshi kuivaa Kagera leo. Hapa nakwambia ukweli, ishu ya Mo, wachezaji wazomewa bandarini. Umeona haya.
Hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji ambao nilikuwa nimekuandalia leo hii siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi huu wa kwanza 2020 hii hapa mpenzi mtazamaji. Kama leo unaingia katika channel hii, usiache kusubscribe channel yako hii hapa. Neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Walibonyeza hilo neno unakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema hapa hapa. Nikutakie siku njema.